Familia kwa vile ilikuwa imefiwa,
Asante.
ukapatiana pesa.
Sisi kama watu wa Mikinduri, watu wa Tigania East, tumesema hatutaki vita, na signature imewekwa na kiongozi wa chama kama Gachagua. Tumesema ya kwamba Kasongo tiketi ni moja bila kurudi, aende Sugoi, aende asiende, aende asiende.
Asante.
Sababu ya kuharibu health system, watu hawapati madawa, aende asiende. Sababu ya kuharibu education, aende asiende. So njia ni moja kusema Kasongo ni one. Na mimi kama Mandevu ni mimi natoa huyu mtu anaenda kuimba kwaya na kupiga wanawake parliament picha akileta aibu kwetu, atoke.
Asante. Dr. Nangithia, daktari. Yeah? Nani? MP.
Watu wetu wa Mikinduri, athoni bakwa muweni. Dr. Nangithia nakinyire hawa ndakinyire. Ibwega sana, asante sana kwa sababu ya kutukaribisha hapa Mikinduri, na tunasema ni one term. One term, na nimefurahi sana vile mmesema ni one term, kutoka juu mpaka chini ni one. Kutoka juu mpaka chini ni one. Na kuna kitu nataka nitumane. Kuna kitu nataka nitumane kwa sababu nimeona CDF manager wa Mheshimiwa Mpuru Aburi hapa. Nataka nitumane kwa Mpuru Aburi, ndugu yangu. Mpuru Aburi amekomaa. Party leaders wengine wako kule juu. Party leaders hawako hapa chini. Aende aungane na party leaders wengine kule, atuachie hapa. Mtamwambia huo ujumbe. Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, MCA Boris. Nani MP? Haya, MP. Wapi? Ngoja wewe MCA. MCA ngoja kidogo. Ngoja MCA kidogo. Iko MP.
Harambee! Harambee! Watu wa Mikinduri tumeshukuru sana. Mmemkaribisha Geoffrey Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Linturi, waliosema watafika wao wamefika. Vijana msilale, vijana msilale, lale lale, vijana msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano.
Haya, asante.
Naitwa Mheshimiwa Morris Mithika, Keta Gomba Etege MCA, wadi ya Mikinduri.
Asante, thank you. Asante.
Asanteni sana.
Haya, MCA mwingine. Wapi MCA mwingine? MP, iko MP. MP iko. Haya, patia huyu MP kwanza, wewe MCA. Haya.
Antu betu ba Mikinduri, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. One term, mama si one term. One term, mama si one term. Asanteni sana, asante Rigathi Gachagua kwa vile unatusaidia, na mimi niko na wewe no ntotoriwa na oko Nairobi nikanyiga kunyila.
Thank you.
Asanteni sana to Mikinduri turamwe.
Haya, kiongozi huyo anataka MP.
Watu wa Mikinduri, one term. One term. Okay. Mheshimiwa, mimi nataka kuuliza jambo moja. Tuko na kitu inaitwa SHA, imesumbua watu sana. Siku hizi lazima ulipie mwaka mmoja na ikuwe 10,000 na watu they don't afford. Tunakuomba ukiingia uangalie SHA iko na shida.
Asante.
Asante, Mungu awabariki. Mimi naomba kiti ya MP Tigania East.
Thank you. MCA.
Asante sana.
Haya, wewe MCA. Wapi huyo MCA?
Majenzi oye! Majenzi oye! Mikinduri majenzi mko! Majenzi power! Kiama geko! MCA nogo! Anto betu gatukua! Season yene ya majenzi! Tutongorwa muno tweriko! Gaita getu gobutongori no gobwikia kana ni gakinyite! Inkuromba aciari betu butumbaira na inya sana na bwaturombera na uthiomi rwa rimacanda ribaboria buturombaira na uthiomi rwa Kimiru kenda antu baigua ikiana ke MCA Mikinduri Ward.
Haya. Na Senator. Nani huyo? Haya.
Harambee! Harambee! Ndici
Asante.
Asante.
Wewe coordinator, nataka mtu ya hapa. Wewe Senator Kebenji. Sasa tukue na yule mtu anasimama hapa Kebenji.
Vijana vyetu mugeni. Mugeni kairi.
Karibia.
Kambwire timo ntejere. Tafadhali ankuburomba. Vijana vyetu tukona ngugi nontu timo naraugire agete iguru ntethetwe iriginji tuthuranie ngugi cienu na uni nkabutetera ikio nkwenda gwita gitine kiria kiri iguru na aria gia kwa senator kenda mbita gutetera babwe vijana ntongeretwe ikiama kia DCP no kuona ana baria bari aja ni ana nini bakwenda iti tukabaringira bonthe kura.
Asante Senator. Thank you.
Harambee! One time.
Tuko na wakili Mugambi Imanyara.
Harambee! Nteraigua bwega antu betu. Harambee! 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 Antu betu bugwitikiria Riggy G atuika munene wa Mount Kenya? Bugwitikiria? Bonieni na njara ijeri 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 ijeri. Your Excellency, mimi naelewa hao watu wa Mikinduri very well. Hao watu wanapenda amani. Na wale watu uliona wanakufungia barabara ni wageni, sio watu wa hapa. Ukweli ama urongo? Ukweli ama urongo? Hao watu walikuwa mikora, walikuwa wametolewa Meru Town wakakuja wakafunga barabara hapo. Mumekaribisha Riggy G? Nionyesheni kwa mikono. Sasa mnajua mlinipigia kura mingi 2017, asanteni sana, na najua mwaka hii ingine mtanipigia, si mtanipigia kura ya senator? Si mnitume Nairobi nisaidie Riggy G tufanye hii kazi tumalizane nayo.
Asante, thank you. Thank you.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, iko huyu kijana mwingine. Haya, karibu.
Harambee! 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 Wacha nichukue nafasi hii nikaribishe Mheshimiwa Riggy G, msema ukweli, sindano, dawa ya Kasongo hapa Nyambene. Nyambene ni nyumbani, Mheshimiwa Gachagua. Usitishike, usiogope, uko nyumbani. Mimi nasimama kiti ya Senator Meru County kwa sababu wakati umefika wajen anko ndobwera Ruto na thirikari yake indato ya kumeria, indato ya kumeria imbi nimeretie ndawa ama cukuru agency toriwate Ruto must, Ruto must. Nikimalizia, nataka kufanya mashtaka kwa umma na kila mtu. Jana nimeweka ubao billboard pale Meru Town, nikasema no more abductions, no more extrajudicial killings. Wakasema Ruto anakuja Meru leo, wakatuma askari usiku, wakatoa kibao kutoka juu mpaka chini. Nikasema ule mtu anakataa ujumbe wa kusema hakuna mauaji ya kiholela, hakuna kuteka vijana nyara, huyo mtu ni muuaji ama si muuaji? Ni muuaji, si muuaji? Ni mwizi, si mwizi?
Asante. Thank you.
Ruto must go. Asante sana, kura ya senator.
Jasimbo. Jasimbo. Iko huyu kijana Gen Z. Wacha huyu Gen Z azungumze.
Vijana oye! Gen Z oye! Wamama oye! Mikinduri oye! Kasongo asiende ama aende? Aende ama asiende? Gen Z mnasema aende ama asiende? Harambee! Harambee! Tunasema Gen Z ndio wakati wetu wa kurule. Mnasemaje mkiwa huko? One term! One term! Yes, tunataka tusaidiane tupate kura ya kiti cha MCA Mikinduri Ward. Huyu ni Muthuri Murungi ama Bato? Oye!
Asante. Niko hapa na kijana wetu Senator Cleophas Malala.
Watu wa Tigania East oye! Mimi ndio deputy party leader wa chama cha DCP. Leo nimekuja hapa kuhakikisha vitu mbili. Nyinyi ni watu wa DCP ama watu wa wheelbarrow?
Nataka nikisema DCP mnasema sikiza wa Kenya. DCP. Sasa niko na swali ya pili. Mimi ile wakati walikuwa wanatoa Riggy G kama deputy president, mimi niliambiwa ati nyinyi watu wa Tigania East, nyinyi ndio mlituma mbunge wenyu atoe Riggy G kazi. Ni ukweli? Sio nyinyi? Mimi niliambiwa ile wakati walikuwa wanafukuza Linturi kazi, ni nyinyi mlituma mbunge wenyu aambie Ruto afukuze Linturi, ni nyinyi? Sasa nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Jambo la mwisho, nyinyi mumeona juzi kule Nairobi, mumeona serikali imechukua vijana kupiga wale waandamanaji, wapigwe marungu, wauawe, ilhali wale vijana walikuwa wanaandamana kwamba mmoja wao aliuliwa kwa police station. Leo hii mumeona tena leo hapa Tigania East, serikali imepeana pesa kwa mbunge wenyu tena akuje apige wale watu wakuja kufanya mkutano wa amani. Mimi naambiwa tarehe 25 kule Nairobi, mnajua hiyo siku ni public holiday. Tena serikali inataka kutuma watu wakuje wapige wale watu watakuwa wanaandamana tarehe 25. Mimi ningependa kuomba Wakenya, tarehe 25 ni siku ya ukombozi. Kila mtu ajitokeze. Wangapi wanasema watajitokeza? Na mwisho, jana tumeona yule DIG Langat alienda kuandika statement kule kwa IPOA, lakini mpaka sasa hivi hiyo statement hawajaweka kwa public tuone aliandika nini. Mimi tunaambia IPOA na tunaambia Director of Public Prosecution, kama statement ya DIG haitakuwa imewekwa by kesho asubuhi, sisi tunasema hatutakubali polisi yoyote ashike raia yoyote aingize katika police station. Sasa kama wewe ni mtu wa kupika chang'aa, ukishikwa na polisi tunasema hakuna kwenda kwa police station. Kama wewe ni mtu wa pikipiki, ukishikwa na polisi hakuna kuingia kwa police station. Sisi tunasema Langat must go. Langat must. Watu wangapi ni watu wa DCP hapa jameni? Mimi nataka mupatie huyu Rigathi heshima. Alifukuzwa kama deputy president, akaonyeshwa madharau. Sasa hivi ati William Ruto amekuja hapa Meru Town, anapeana amri, anasema Riggy G asitembee Meru. Nyinyi mtakubali hiyo kweli? Wangapi wanasema watasimama na Riggy G? Swali la mwisho, party leader. Leo hii kura ikiitwa, waeke hapa William Ruto na waeke hapa Rigathi Gachagua, nyinyi mtapigia nani? Kati ya Riggy G na Ruto mtapigia nani? Kati ya Riggy G na Ruto mtapigia nani? Haya, swali ya mwisho, kati ya Ruto, wakuwapatie Ruto na wapatie nyinyi mbuzi, mtapigia nani kura? Kati ya Ruto na mbuzi mtapigia nani kura? Harambee!
Asanteni sana. Niko na waheshimiwa wengi wataongea mbele. Niko na Mheshimiwa Kamande Mwafrika kutoka Isambu, piga makofi.